Binadamu kweli wabaya, wanafanya mengi gizani.
Hivi wewe unaweza kuniambia ulipotoka saizi?
Wewe anakuhusu nini?
Sawa, inaweza sinihusu. Lakini hivi wewe ni mwanamke wa aina gani? Eh? Yaani mwanamke sijui ulipotoka, sijui ulichokifuata, humu ndani hujaosha vyombo, hujafanya usafi aina yoyote, hata kupika umeshindwa. Hivi wewe unatumia akili ya aina gani mwanamke? Mbona umekuwa mwiba sana kwangu wewe? Mbona imekuwa kila siku nivumilie matatizo yako? Eh? Matendo ambayo nitakiwa nifanye mimi mtu wa kiume, unafanya wewe wa kike. Kuna watu wamezaa jamani, alafu kuna watu sijui wamepikwa.
Hebu subiria kwanza. Yaani hapo hapo kwenye kupika hapo, wewe ulishindwa kupika. Ulivyoniona nimeondoka na mimi, si niondoka mimi na nguo zangu. Hivyo ulishindwa kupika, wewe mkono mwenzetu. Si ungeenda dukani ununue vitu upike. Ah, bwana nini?
Hivi wewe umekuja katika maisha yangu kuwa ni donda au umekuja katika maisha yangu kuwa ni tiba ili niponye majeraha niliyokuwa nayo? Ya Mungu, mimi naomba tu Mwenyezi Mungu ajalie. Kama una kizazi kaeke kijiti. Kwa sababu tukipata mtoto na itakuwa ni matatizo.
Hebu subiria kwanza. Hivyo unavyoniona mimi na shida kuzaa na wewe. Unavyoniona mimi shida kuzaa na wewe. Hebu mwanaume kwanza mweusi jamani, yani Mungu wangu. Hiki nini kinachonitokea kwenye maisha yangu? Kwa nini unavyoona mimi nakuhitaji wewe? Wewe unavyoona mimi nakuhitaji. Mwenyewe sikupendi hivyo hivyo.
Sasa mimi mweusi, wewe una rangi gani ambayo ulikuwa nayo?
Wewe ndio baba ananichekesha. Hivyo unavyoona mimi nafanana naye. Yaani kwamba mimi sifanani naye wala sifanani na ukoo wako. Yaani si mamako, si babako, sifanani na watu kwenye ukoo wenu. Hivyo unavyoniona hivyo unanichukuliaje mimi? Wewe njoo taratibu wewe.
Sawa, endelea kufanya unachojisikia. Endelea kuongea unachokiongea. Ujanja. Ila ningejua mara 10 langu ningekula bijini, tafuna zikaisha. Sio kuwa mwanamke kama wewe.
Yaani nakwambiaje baba? Yaani nakwambiaje ushachelewa. Yaani umechelewa mpaka umechelewa tena. Wewe endelea. Tu nakwambia ya nini? Yaani hapa ushavaa nakwambia sasa kama umevaa baba. Kazi unayo, kazi unasikika usikizie midundo. Si hapo kwani si umenipata? Eh? Yaani nini kazi yako kuniweka mimi pressure juu juu kila siku kama nimeomalika. Hivi jamani kwanza mimi ndio wa kwanza kuolewa au wengine wako ndoa zao kama mimi? Ah, mnipunguzie mengine bwana. Mimi nishajichokeza. Yaani kila ninapoenda mimi majanga tu. Sio nikimbilie wapi? Sio nikimbia sio msikitini mimi nikaswaliwe. Jamani. Ah.
Binadamu kweli wabaya, wanafanya mengi gizani, kwa macho huyaoni.
Ah, kaka huyo. Karibu kaka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam, vipi hali?
Dadangu wewe. Nakuona unazidi kupendeza tu.
Nipo kakaangu, na shida gani bwana we? Niko hapa napunga hewa.
Vipi lakini kwema hapa?
Asi kwema, tunashukuru Mungu tuko salama.
Naam.
Hofu kwako.
Uko kwema. Dadangu, mimi nimekuja hapa kwa jambo moja.
Ndio. Ndio.
Jambo hilo ni kwamba kuna ugeni umekuja kule leo.
Ndio.
Ugeni mimi nimewapa mwongozo kwamba wao waanze kwanza na barua.
Ah.
Hilo ndo lililopo.
Basi inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu afanikishe hilo neno.
Alafu kingine dada, nimejaribu kuwachunguza hao watu, inaonekana kwamba ni watu wa dini, pale dini ipo. Kwa sababu hata huyo aliyekuja mwenyewe huyo muonekano wake na pia ameeleza kwamba huyo muoaji mwenyewe ni swala tano, mashallah.
Mashallah kaka. Alhamdulillah. Eh.
Kwa hiyo ndo hivyo dada. Alafu kuna jambo la pili.
Nini tena kaka?
Hivi dada, unajua nilimuita huyu mpwa wangu mdogo huyo ili nipate kuzungumza naye, lakini cha ajabu namna alivyovaa.
Ndio. Ndio.
Hivi dada, unamleaje huyo mtoto?
Yaani kakaangu wewe ungejua najitahidi mimi kwa huyu binti wewe. Lakini huyu binti anisikilizi. Mimi siwezi mavazi yenu. Mimi siyawezi hayo mavazi kabisa. Mimi nishazoea mavazi yangu haya. Kila nikijitahidi kaka, wapi? Mita ndio nimemnunulia, lakini yule mtoto wapi? Hataki hata kidogo. Nishazoea mavazi yangu haya, mimi haya mambo yenu siyawezi. Sasa mimi nimfanyeje kaka? Hmm?
Nimfanyeje mimi kakaangu na watoto wa miaka hii wabishi hatari.
Lakini dada, unakuwa unakosea. Sijui umenielewa. Mtoto anakushindaje?
Kaka mimi yule kanishinda kwa mavazi, amenishinda. Hivi ninamuomba Mwenyezi Mungu hapa huyo mchumba afanye fasta, amchukue wakarekebishane huko kwao, na vile ninavyoomba Mungu akanipa mtu ambaye mtu wa dini, basi watarekebishana wenyewe,
Lakini dada, anatakiwa hilo sasa, kuanzia sasa hilo ndo lifanyiwe kazi. Sawa dada?
Watarekebishana tu kaka, watarekebishana.
Inshallah.
Sasa kaka,
Naam. Naam.
Kaja mpwa wako ule mwingine, mama piki piki ndani kupu milango puu, kafika ngwii. Vipi? Oh, mimi nimechoka, sitaki, simtaki kabisa yule bwana. Mimi na mtu wangu nampenda, unalazimisha kule kwa nini? Kwa yule mtoto hataki kutufanikishia sisi jambo letu,
Kwa hiyo mtoto siku hizi anakuwa jeuri kiasi hicho?
hataki hata kusikia, achoka. Kama unavyonijua dada yako, nilimdima, nilimtolea mineno nimemchapa katoka kwa kurupu huyo, kaondoka. Hivyo kaka wewe atanishinda yule mtoto, lazima afanikishe kitu ambacho tunakitaka sisi. Yule hawezi kutushinda yule mtoto nilomzaa mwenyewe anishinde. Subutu.
Safi sana dada. Yaani hapo ndo nitakiwa hivyo. Maana tusipofanya hivyo tutafeli. Wewe mwenyewe unajua.
Hivi kaka umenisahau? Umenisahau wewe? Ananishinda mimi yule? Anishinda hata kidogo.
Sawa dada, hilo lishikilie. Tena atake asitake hilo jambo lifanikishike kwa haraka sana.
Vile ndamkomalia mpaka anifanikishie ndo afanye mambo yake anayotaka yeye. Hatuwezi tu akatukosesha kitu chenye maana. Atatukoseshaje yule pale? Alichochoka akachoka kitu gani?
Sawa dada, kuna jingine labda?
Hapa mnataji jingine jingine ndio hilo tumeliongea hapa, umelisikia, lakini kama kawaida kitu chetu kitakuwa sawa, tafanikisha, tunamalizana. Kwa hiyo tupo kakaangu, tumejaa tele. Amin.
Haya dada, mimi sina muda tena wa kupoteza.
Haya kaka, karibu.
Haya, mimi nikuache sasa.
Karibu bwana kaka.
Ah, asante.
Tupo hapa tunapunga punga upepo.
Haya. Sawa sawa, haina shida. Salimia wengine.
Haya kaka.
Haya.
Karibu sana.
Haya.
Haya.
Karibu sana mjomba wangu.
Asante.
Sasa mjomba,
Naam.
mimi bwana nimekuita hapa kwa sababu ya jambo moja. Kuna jambo ambalo linanitatiza kwa kiasi kikubwa sana, na mpaka imefikia hatua na kuita mjomba hapa, jua nimelivumilia sana, limenishinda. Sasa kuhusu mimi na mke wangu. Nadhani mjomba uingia hapa umepokelewa vizuri, umekuta ndani kuna furaha, mwanao pia amekupokea vizuri, ameonyesha tabasamu kwako, ameonyesha tabasamu kwangu pia. Lakini ni uongo uliokisiri mbele za watu haya maisha. Mjomba ukiwekwa hapa, ndoa yangu ina amani sana. Au nikiwa nje na hapa, ndoa yangu ina amani sana mjomba. Lakini kitendo cha kurudi ndani tukabaki mimi na mke wangu, tayari tumekuwa katika janga la vita. Mimi haya matendo sasa mjomba yamenichosha. Yaani nimevumilia sana kiasi kwamba sasa mjomba yamekaa hapa. Mimi ni mwanadamu na kinai. Mjomba, nimekuja kuoa nyumbani kwenu kwa sababu familia ina maadili. Niliona mama anaishi katika maisha mazuri ya kujistiri, anafanya ibada. Nikaamini kwamba na mke wangu pia atakuwa katika hiyo misimamo. Lakini mjomba, huwezi amini. Tangu nimemchukua huyu nimeishi naye hapa ndani, nadhani sasa hivi imeingia miezi 6 ya ndoa yetu. Ila ukipiga maximum ya siku ambazo mimi nimefurahia ndoa, kama utasijumlisha moja moja, sio hapa moja moja moja, labda mjomba upate mwezi huu, miezi 5 yote mimi niko jahannam nateketea. Kuna muda mimi na kinai, kuna muda mimi nashuka humu ndani, kuna muda mimi ndo mjinga. Huyu mwanamke anafikia hatua ananiambia kwamba mimi nitahama ndani kwangu, kanikuta na kila kitu ndani. Kaja yeye na begi lake la nguo lile pale liko juu pale. Lakini ananiambia kwamba mimi nitaondoka ndani kwangu. Ana ujasiri wa aina gani? Na kauli ambayo ananitamkia kwamba nikitaka amani katika hili chumba, kwamba kila mmoja afanye mambo yake kwa vile anavyojisikia yeye. Yule mke wangu arudi saa 6 usiku nimfungulie mlango. Hiyo ndo amani anaitaka.
Mke wangu atoke aende anapojisikia, arudi anapojisikia, ndio amani anayoitaka. Kupika humu ndani mjomba, mimi naambiwa ndo nipike. Nikijisikia njaa nipike. Mjomba, wewe ni mwanaume mwenzangu. Je, haya maisha ungeweza kuyastahimili kama ni wewe? Na sio hayo tu. Mjomba, ndani nadhalilika, nakutana na makadhia mengi makubwa makubwa. Huyu mwanamke anafikia hatua ananitukana, na sio kumtukana mimi alizike, atanitukania baba, atanitukania mama, na mpaka marehemu ambao wamezikwa, kina bibi zangu, sio kina nani, kina shangazi waliozikwa wote wako katika mdomo mchafu. Bado mjomba hajaishia hapo, anatoka nje katika mavazi ambayo sio ya stara, sio kujistiri. Mke wangu atatoka katika mazingira ambayo yeye ajisikia mabega yako wazi, sijui nini, hajali chochote. Na nikimuuliza nitatukanwa, nitachambwa, ndani majirani wametuzoea. Sasa hivi tukianza kugombana, utasikia chumba kile kimewasha redio, kile kimewasha redio, wamechoka mambo yetu mjomba. Kwa kweli nachanganyikiwa. Ndio maana nimekuletea wewe mjomba, labda tutapata ufafanuzi wa hili jambo.
Mjomba, mimi nimekusikia. Nimekusikia vizuri sana, ila naamini kwamba kila kitu kitakaa sawa. Wewe nakuuliza, aliyozungumza huyu ni ya kweli?
Hata sio.
Kwa hiyo anakusingizia, sio?
Sina maana hiyo.
Ila
Mengine nikaongeza tu, mimi sijaenda kumtukana, sijaenda kumwambia apike humu ndani.
Binadamu kweli wabaya, wanafanya mengi gizani, kwa macho huyaoni. Ewe Mungu nipe imani, maana sijui ni mwamini nani.
Oa. Shwari kama kawa. Oa vipi mwanangu?
Ustazi au azoa ile ile sema kama hii kanzu yenyewe ishakuwa inaletea kiwingu kwa sana.
Ah, sema mwanangu kanzu limekutoa hiyo. Usivue babu, limekupendeza babu, liache.
Ah, wewe nimekuwa kama nimevaa dela rafiki yangu, mambo gani haya?
Asi ndio vizuri anakuwa unabadilika mwanangu.
Ya watu wanashangaa kibeseni leo kavaa kanzu. Ah, mambo gani mwanangu?
Au kamwe.
Eh, au kama sema unajua nini?
Eh.
Pale nimeenda kama shehe fulani pale.
Yeah.
Yaani hadi yule nani mwenyewe kakubali.
Takubali au vipi?
Eh, huyu jamaa ustazi nini? Sasa nikampangilia kweli misondo, sisi tunataka tu tuchukue jiko hilo hapo.
Yeah.
Ananiambia, "Oh, mimi nataka watu wenye dini."
Eh.
Unajua? Ah, nikamwambia mimi mbona nikamwambia bwana mwanangu mwenyewe ile mtu wa dini bai oda.
Na mwenyewe ulivyoenda hivi? Sio poa. Eh. Yeah.
Unajua? Najua msikitini hujui, mtu anakula vitu, unafikiri vipi?
Kumbe muda wote ile jinsi gani? Yeah. Eh.
Nikamwambia, basi kama ndio hivyo bwana, mtoto yuko tayari. Si unajua? Nikamwambia fresh. Mimi yule mtoto mimi naenda kumuelekeza yule tunaita barua. Barua, si unajua? Kaelewa muziki. Alafu dakika za mwisho unajua ananiambiaje? Kitu kaswali.
Hapo.
Ah, nikasema sasa.
Wewe na swala wewe mara mwisho kuingia msikitini wewe lini? Eh?
Sikumbuki sijui kwa dogo janja sasa niende tena msikitini.
Ah,
So unajua nini? Nikasema ila mimi nikamwambia unapotoka mimi ndio imamu. Mimi wananitegemea kule kwangu ja. Nikimbia.
kibeseni. Ah, wewe mwanangu wewe pepo uioni.
Ah, sasa vipi sasa?
Wallahi vile pepo uioni wewe. Wewe imamu, labda imamu akusalia watu tangazia mali, si unajua?
Sema unajua nini? Yule mzee yule sisi tunaenda kutoa barua afa tu hatuoi kama unavyojua, si unajua?
Yeah. Yeah. Kama kawaida hapo wenyewe.
Eh. Kwa hiyo mimi pale tunatoa barua afu sisi tunachekecha.
Ya, tutachukua michango michango hivi tunachimba mwanangu. Sema hapo mwanangu umetisha.
Ah,
Eh, hapo umetisha mwanangu. Sikia sasa.
eh.
Mimi naingia zangu hivi town mwanangu.
Mm.
Kuna jambo kidogo naenda kulicheki, si unajua?
Mwenyewe nimeamka niko pecha ya lolo, mimi nataka niingie road mbele mbele.
Ali basi ana noma.
Baridi hapo.
Nimesha nini kigeuka takucheki. Poa poa poa.
Baridi hapo una charge. Baridi hapo.
Poa.
Kwa hiyo huyu anaweza kunidanganya mimi, si ndio hivyo? Wewe sikilize vizuri. Nadhani unanifahamu vizuri. Huwa sipendi ujinga. Tunaelewana? Huwa sipendi ujinga wa aina yoyote. Hayo ndio makuzi tuliyokukuza. Tumekukuza katika hali hiyo. Je, na hilo la stara pia na kusingizia?
Mjomba jamani, kwani mimi hapa unavyoona hapa nimekaa uchi hapa mjomba? Si nimevaa gauni jamani, gauni lote jamani mjomba. Au unaonaje kwenye hilo mjomba? Si nimevaa gauni lote. Nimekaa uchi mjomba hapa kwani mimi?
Unavyojiona hapo umejistiri?
Usilete mchezo. Sijui umenielewa? Huyu ni mumeo, ni sharti kwamba umheshimu huyu. Sijui unanielewa vizuri? Wewe ni mtoto wa kike, umefundwa. Nini maana ya kufundwa? Dini umesoma, unajua thamani ya mume. Kwa nini unakuwa mjinga kiasi hichi? Upuuzi, sitaki tena kusikia kesi kama hii tena, iwe mwanzo na mwisho leo hii. Sihitaji tena kusikia upumbavu. Haya, nisikilize vizuri, muombe msamaha haraka.
Nisamehe.
Ndo namna ya kuomba msamaha hivyo, si ndivyo?
Sasa mwambie nisamehe mjomba.
Ah, teremka hapo, nenda muombe msamaha pale.
Nisamehe mume wangu. Nakuahidi sitarudia tena. Wallahi naapia, sirudii tena.
Una uhakika unachokisema mke wangu au kwa sababu mwana mjomba amekaa pale?
Namaanisha.
Kweli. Sawa, mimi nikusamee mke wangu. Leo sirudie tena.
Mjomba, naamini haya yamekwisha, ila naomba kitu kimoja mjomba, utaniwia radhi kidogo, kuna mazungumzo kidogo nataka niongee na huyu mjomba wangu kuhusu haya, yani muonye ili yaishe kabisa. Kwa ungetupisha kidogo mjomba.
Basi haina shida mjomba, mimi niko nje. Ah, inshallah.
Mjomba jamani, mjomba wewe mbaya hivi, kwani kalipia mbele yake kitu gani jamani mjomba?
Sasa wewe hujui kinachoendelea hivi? Hujui? Lazima ufanye hivyo. Unafikiri huo upuuzi ukiendelea tutapata nini hapo? Lazima umnyenyekee ili tuweze kupata kile tunachokitarajia. Sasa hivyo kukuru kukuru unavyoenda hivyo, nafikiri unatengeneza hapo, nakosa vyote. Alafu sasa nisikilize vizuri mjomba, unanijua vizuri mimi ni mbaya mbaya kweli, kama sura yangu. Sijui unanielewa vizuri. Hakikisha kwamba ili jambo tunalifanikisha, na ukilivuruga basi tutaanza na wewe.